Kwa majina naitwa Abraham Humphrey Urio, katibu wa siasa, mafunzo na uenezi mkoa wa Kilimanjaro, semaji la chama mkoa wa Kilimanjaro.
Semaji la chama mkoa wa Kilimanjaro.
Mkoa wa Kilimanjaro.
Nilishindwa kutaja ile na cheo chako kwa sababu naona ningechanganya mambo hapo. Sawa. Kazi na utu tunasonga mbele.
Mbele.
Sasa hali ikoje mwendelezo wa kampeni katika mkoa wa Kilimanjaro hasa kwa upande wa chama chenu cha Mapinduzi kwa sasa?
Mimi niseme tu mwendelezo ni mzuri, tunaendelea na kampeni vizuri. Tumezindua kampeni kimkoa juzi tarehe 8, lakini wilaya zinaendelea, majimbo yote 9, mambo ni moto moto. Chama cha Mapinduzi, wagombea wetu wanaendelea kujinadi wa ubunge pamoja na udiwani. Nanyi ni mashahidi, mtaona kila mnapokatiza t-shirt za kijani, alama za jembe na nyundo zinakatiza, zinatembea mbele, kifua mbele. Kwa kweli kampeni zetu zinaendelea vizuri, zimekuwa ni kampeni za kistaarabu, kampeni za kushawishi. Sisi hatuna muda wa kusumbuana wala kuleta majungu wala kuleta maneno na watu. Nilishawaambia hapa mwanzo kwamba hatuna madui katika siasa. Sisi haina madui, ila tuna washindani wa kisiasa. Kwa hiyo tuko nao sasa hivi katika uchaguzi ambao unasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeendelea kuzinadi sera. Sisi tunaendelea kuambia wananchi tulioyafanya yanaendelea kufanyika na ambayo tunategemea kuyafanya. Kwa hiyo sisi hatuna porojo. Tunaangalia, tunafanya kampeni zetu katika kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo niendelee kuwahamasisha wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wote kwa ujumla kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi. Oktoba 29 watoka katiki kwa Chama cha Mapinduzi.
Hali ya ushindani unauona vipi? Ushindani hasa na vyama vingine.
Hali ya ushindani upo kwa sababu katika majimbo yote 9 ya mkoa wa Kilimanjaro kwa upande wa ubunge, majimbo yote 9 yana wagombea wa upinzani. Wako wagombea wa upinzani na ratiba yao inaruhusu na wanafanya mikutano yao, kila mmoja ananadi sera zao. Hali ya ushindani ipo, lakini CCM tunaendelea kupambana na tunaamini tutashinda kwa sababu tulishajipanga na uchaguzi na tumetekeleza ilani ya 2025 tunayo ya kuambia wananchi. Sisi hatuendi kuahidi, sisi tunaenda kuomba kuendelea kufanya.
Kuna scenario moja, tafsiri ambayo ipo mtaani sasa hivi na baadhi ya wananchi, wanachama na wengine wanakuambia bwana CCM wanaoshindana nao katika maeneo yetu haya wasinge hata kupiga kampeni kwa sababu wanaoshindana nao hawana ile nguvu ambayo labda imetafsirika katika jamii, ule ushawishi, kwa sababu ndio vyama vingine ukiangalia ndio kwanza jamii inaanza kuvifahamu. Wanasema haina haja ya kukimbizana nao, mngekaa mtulie tu kwa sababu hawataweza kuwashinda. Hili nyewe mnalitafsiri vipi?
Kampeni ni takwa la kisheria. Na sisi kama chama cha siasa cha Mapinduzi tunafata sheria na kanuni na mwongozo wa Tume Huru ya Uchaguzi ambayo ndio inasimamia uchaguzi. Imetupa ratiba na vyama vyote vilipeleka ratiba zao. Na sisi swala tunaloliangalia ni swala la kisheria, lakini vile vyama vimesajiliwa na vipo kwa ajili ya kuitafuta dola na vinapambana. Hakuna dhaifu katika kutafuta dola. Lengo la chama chote cha siasa kutafuta dola. Nao pia wanaitafuta dola na wamesajiliwa kisheria na wapo wanapambana na wanafanya mikutano mikubwa. Wewe umeona juzi ACT wamezindua hapa Moshi mjini. Mkutano uliona walifanya walikuwa na maandalizi makubwa, stage kubwa, huwezi ukadharau. Tupo katika kunadi sera. Kila chama kinanadi sera. CCM tunaendelea kusema tulioyafanya na tunataka kufanya nini, na wao wananadi sera zao. Tupo kwenye ushindani na ushindani sio mdogo, na wala huwezi dharau ushindani. Popote pale unaposhindana haishi mpaka iishe bro. Mpaka tarehe 29 ndio tutahakikisha kwamba tumeshinda. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi hatuna mzaa wala hatuna sijui niseme share wala mausi kwenye swala la uchaguzi. Lengo la chama chote cha siasa ni kushika dola. Na katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara 5 inasema lengo kuu la Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha inashinda katika chaguzi.
Kwa hiyo ni ile kutokudharau mwiba.
Hatuwezi kudharau kwa sababu wanaoshindana, wanaojinadi ni binadamu kama sisi, wana vyama vya siasa na wananadi sera zao na wananchi wanasikiliza. Mwisho wa siku wanaamua. Kwa hiyo lazima sera zao wanapozisema na sisi tuende tukazijibu na tukaende tukaseme nini tutafanya. Kwa hiyo nataka nikwambie uchaguzi upo na tunakimbizana, unawaona kabisa wanapita na sisi tunapita. Kwa hiyo mambo ni moto. Mwisho wa siku aliyeziuza sera zake vizuri ambao wananchi wakamuelewa ndiye atakayeenda kushinda. Kwa hiyo CCM sisi Tupo katika kupambana, katika kuhakikisha kwamba tunazinadi sera, tunawaeleza wananchi tuliofanya, tunaenda kuyafanya, lakini tunafanya kampeni na hatudharau ratiba. Kila inapotuhusu ratiba yetu tutafanya, tutafata sheria za tume, lakini kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda katika uchaguzi wa 2025. Watu tunaoshindana nao sisi tunaamini wana nguvu kama sisi, kwa sababu kama waliweza kufuata process za kusajili chama, kwenda kwenye kampeni, kwenda kuzindua, na wanapita mtaani kuomba kura. Kwa hiyo hatudharau yoyote yule, na wala hakuna mwenye kusema eti ni underdog. Hapana, hapana. Wapo wanafanya kazi na ni vyama ambavyo ni vikubwa. ACT ni chama ambacho kinaeleweka, ni kikubwa. Chauma ni chama kikubwa na unaona wanapita. TLP kinaeleweka kwa kanda yetu ya kaskazini huku. Wapo wagombea wao na wanapita na wanafanya mikutano. Hatuwezi kudharau. Sisi tumeingia kwenye uchaguzi na tutaenda kuzinadi sera zetu.